Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, watukufu wa Islam, bado tunaendelea kwenye kisa cha sahaba wetu watano Albarau ibn Maliki Al-Ansari radhiyallahu anhu. Tulisikia watukufu wa Islam katika darsa letu la jana ya kwamba jeshi la kwanza la Waislamu lililokuwa limeongozwa na Ikrima ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu alikufua dafu mbele ya jeshi la Musailima. Kadhalika jeshi la kwanza la Waislamu aliloliagiza Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu vile vile halikufua dafu mbele ya jeshi la Musailima. Hapo ndipo Khalid akalipanga vipya jeshi lake kama tulivyosikia jana, akawaweka muhajiruna upande wao, maswahaba waliohama kutoka Maka, akawaweka maanswar upande wao, maswahaba wa Madina, akawaweka maswahaba kutoka vijijini upande wao, kiasi ambacho ilifikia akaweka hata wale ambao wenye kuchangia baba sehemu moja. Jeshi akalipanga vipya Khalid ili aone shida inatokea wapi, imekuwaje Musailima atubabaishe, na vile vile itaonekana ni kina nani ambao wapiganaji kisawasawa. Kwa hivyo vita ikarudi tena uwanjani, lakini vile vile Waislamu waliwaua washirikina wengi sana upande wa Musailima, lakini jeshi la Musailima likabaki pale pale bila kurudi nyuma. Hapo ndo Waislamu wakaanza kuhisi hatari yenye iko juu yao, ya kwamba kuna hatari ikiwa tutashindwa hii vita, Musailima hatoishia hapo, ataendelea mpaka Maka, mpaka Madina, na hapo atafutilia mbali kabisa Uislamu. Allah hatorudi kuabudiwa tena katika ardhi. Hapo walipohisi hicho, wote walibadilika. Na hii ni tofauti ya maswahaba na sisi, ndugu zangu. Wao hatari walikuwa wanaiona yenye inakabili kitu ambacho kinakabili imani zao, na sisi hatari ambayo tunaiona ni chenye kimekabili mali zetu, au sio jamani? Chenye kuelekea mali kwetu si ni hatari kubwa sana, uko tayari kufanya chochote, lakini chenye kuelekea dini, eh bana, mashehe wapo dini na wenye nayo, wewe unakaa pembeni. Kwa hiyo maswahaba walihisi ni hatari hii kubwa imetukabili, na hii ndio nafasi tulisimamia jana, si ndio jamani? Sasa Waislamu walivyohisi hicho kitu, maswahaba waligeuka papo hapo. Wa abda almuslimuna min khawariqi albutulat, hapo Waislamu walianza kufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Khawariq ni jambo ambalo likifanyika mbele ya watu, watu hawaamini, jambo ambalo sio la kawaida. Na haya yalikuwa yanatokea mara nyingi kwa maswahaba wakati wanaona kwamba kuna hatari na ukabili Uislamu, wanafanya matokeo ya hatari yanastahili kuandikwa.
kwenye vitabu vya tarikh kwa wino wa dhahabu. Wallahi, hapa walianza kufanya Waislamu mambo yasiyokuwa ya kawaida ya kuonyesha ushujaa wao. Sheikh akasema ma lau jumia, yangelikusanywa hayo matokeo yote yakaandikwa, lakana malhamatan min rawai'i almalahim, basi ingekuwa yangetuletea mtungo mzuri au mashairi mazuri kabisa yenye kusifu vita, yenye kusifu majeshi, yenye kusifu ushujaa. Yani wangetunga mashairi mazuri sana yenye kusifu hayo. Sasa sikiliza mmoja mmoja katika maswahaba walivyokuwa. Fahadha Thabitu ibn Qais, semeni radhiallahu anhu. Hata radhiallahu anhu inashindana kweli, wallahi. Hao wenzetu wako uwanjani mwa vita. Sikiliza huyu Thabit ibn Qais radhiyallahu anhu. Unajua sisi kuna wakati mwingine tunawekaga heshima zile za ajabu za ongona kweli. Yaani mtu mambo ya dini ndio maisha, kama ni mtu wa maisha heshima mengi sana, uwezo kusema sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiwa uko nje sauti inagonga kwenye ukuta, toa sauti. Wale ambao hata kuitika amina waitikiaje? Sisemi wewe, lakini mimi sisemi wewe, mimi nazungumza darasa. Hata kuitika amini mtu haitiki, na ni sunna uitoe kishindo, sauti isikilizike. Mwingine anaimeza kabisa, ingine amina inapita katikati ya meno. Acha hivyo shekhe, sema shekhe, hii ni dini yako. Fahadha Thabit ibn Qais radiyallahu anhu, huyu hapa Thabit ibn Qais kwenye uwanja wa vita. Huyu sahaba hamilu liwai al-ansar, huyu alikuwa anabeba bendera ya maansar. Maansar maswahaba wapi jamani? Madinatul Munawwara, ndio alikuwa anabeba bendera yao. Huyu cha kwanza alichoanza kufanya, wallahi, sikiliza masahaba, yatahannat, kumbe ameenda iko na mafuta uzuri yake mfukoni, perfume, akaanza kujipulizia perfume. Cha pili, wayatakafan, alikuwa na kishuka chake cheupe, akaanza kujikunja ndani yake, kujizinga, anajifunika kama vile sanda yake. Yatakafan, pana neno ndani yake kafanun, ambaye ni sanda. Yani akaanza kufanya, jua mimi hapa naondoka, lakini ataondoka katika sura gani? Kavaa sanda mwenyewe. Wayahfiru li nafsihi hufratan fil ardi, na akaanza kuchimba kaburi yake mwenyewe. Ndio mnasemaje? Uwanjani. Yani mimi kibidi kufa nitafia hapa hapa, hakuna habari ya kukimbia. Make jeshi la Musailima halitikisiki. Fayanzilu fiha ila nisfi saqaihi, akateremka ndani ya lile shimo mpaka ambaye nafika hapa katikati ya muunde wake, hapa katikati ya muunde, umurundi kwa lugha yetu. Wayabqa thabitan fi mawqi'ihi, alibaki hapo ndugu zangu. Jeshi la Musailima linasogea, linasonga mbele kwa kasi, hakurudi nyuma, hakutoka shimoni, alibaki katika nafasi yake hiyo. Yujalidu an rayati qaumihi, akipambana na kuweka juu bendera ya watu wake, hatta kharra sari'an shahida, mpaka akaanguka chini, nafsi ikahama. Tayari hataki kusumbua watu, kishajipulizia mafuta uzuri, ameshajivika sanda na kaburi yake iko tayari. Thabitu ibn Qais radhiyallahu anhu. Hawa ndugu zangu, anakuja mshia anaanza kuwatukana watu, wanakaa kimya, kutoelewa thamani na juhudi walioifanya watu. Hauwezi kukubali hicho kitu, hauwezi kabisa, hauwezi kabisa. Naam.
Huyo akawa ameondoka. Wa hadha Zaid ibn al-Khattabi. Baada ya kufishwa huyo, bataliani nyingine kaingia uwanjani inaongozwa na Khalid na Zaid ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, akhu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ni ndugu yake na Umar ibn al-Khattab. Umar khalifa amebaki Madina, anaongoza majeshi, amebaki Madina huko, yuko katika anamsaidia Abu Bakr na ndugu yake yuko uwanjani. Subhanallah, akajitokeza mbele, yunadi fil muslimina, akawaelekea Waislamu wote wako uwanjani pale, akaanza kuwaita akasema, ayuha nnas, enyi watu, abdu an adrasikum, kazeni meno yenu. Huu ni uslubu wa kwamba jipangeni, kuweni ngangari, kuweni imara, kazeni kabisa. Wadribu fi aduwikum, mpigeni adui yenu bila huruma. Wamdu qudaman, na asirudi mtu nyuma, sote tunakwenda mbele. Pamoja na kuwa jeshi la Musailima linakuja kwa kasi, tusirudi nyuma, si tuelekee mbele tu. Ayuha nas, hii ni diskura anaitoa, khutba fupi anaitoa Zaid ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ayuha nas, kaambia enyi watu, wallahi la atakallamu ba'da hadhihi alkalimati abadan, wallahi naapa sintorudi tena kusema neno lingine baada ya haya maneno, hatta yuhzamu Musailima tu, mpaka nihakikishe Musailima ameshindwa, au alqa Allaha, au mimi nikutane na Allah nife. Na ndio vita zetu, vita zetu tushinde, ikibidi mtu kufa afe. Sio ile vita ya kwenda mtu mimi naenda kufa tu kwa ajili ya Allah, hakuna hiyo, hakuna hiyo. Mtu unatoka hapa tunaenda kuvamia kambi, jihad. Vijana wetu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mzee, acha kufanya comedy bwana. Wewe mtu mmoja anaenda kuvamia kambi nini? Sinema aliona, sijui Rambo, sijui nani, sijui nini. Bila ni ubandi wa Marekani waliandaandaa kututisha kwamba Marekani mmoja anaweza akaangamiza dunia nzima. Biliandaliwa kwa makusudi vile, na watu hivi leo wanaweza kuviona. Sisemi neno lingine mpaka mimi ima Musailima ashindwe au mimi nikutane na Allah. Faudliya ilaihi bihujjati, mimi nikifika mbele ya Allah nitaeleza hoja yangu. Nabii Allah, nilipambana mimi kwa ajili ya dini yako mpaka nafsi ikahama. Thumma karra ala alqaumi, sasa hapo akawaelekea washirikina. Nani huyo jamaa? Zaid ibn al-Khattab akawaelekea maadui. Fama zala yuqatilu hatta kutila, hakuacha kupigana mpaka na yeye akauliwa. Ngapi huyo? Wa kwanza tumesema ni nani jamaa? Thabit ibn Qais. Sawa sio sawa jamani? Wa pili Zaid ibn al-Khattab. Baada tu ya kuanguka, wa hadha Salimun maula Abi Hudhaifata yahmilu rayata almuhajirina, akajitokeza Salim. Alikuwa ni kijana mdogo Salim, vijana ambao ujana wao ulionekania Muislamu au kuonekana tu kijana ni DJ ameikaa nani msidio amevaa vaa vitu hapa, ndio kijana anaitwa DJ. Kazi za ujinga hizo, kazi za ujinga hizo. Ajifunze mekaniki bwana, wewe toka kama hiyo balaa. Cheni vitu vijana wa Kiislamu. Kalea ni kupiga rapo tu. Msikilize Salim aliyeachwa huru na Hudhaifa, yahmilu rayat almuhajirin, wale walikuwa wanabeba bendera ya muhajirina, maswahaba kutoka wapi? Maka. Akajitupa uwanjani. Fayakhsha alaihi qaumuhu, Watu wake, yani muhajiruna, wakawa wanaogopa an yadhaafa, ya kwamba kwa maadama ni kijana huyu atadhoofika, au yatazaazaa, au atatupa mstari, atayumbayumba huyu, hatosimama imara. Faqalu la, wakamwambia inna lanakhsha an nu'ta min qibalika, kaambia sisi tunauoga kijana, adui anaweza akapita upande wako, tunauoga. Wanamwambia Salim ni mdogo, watu wanatizama ule udogo wake, wanasema kijana bana, adui atapita hapa na bendera ikishaanguka hapa itakuwa ni hatari, lakini huyu ndo kachaguliwa na kiongozi abebe bendera, tunauoga. Faqal, akawajibu akawaambia, in utitum min qibali, ikiwa adui atakujilieni kupitia upande wangu, fabisa hamilul qur'ani ana, nitakuwa wallahi sio mbebaji mzuri wa Qur'an. Yani alikuwa ni hafidh, amehifadhi kitabu cha nani? Cha Allah. Qur'ani kwa hawawaiti eti ni wahafidh, ni hamilul Qur'an, ameibeba Qur'an. Sasa nawaambia, ikiwa mimi nina Qur'ani yote kichwani, kisha adui apite upande wangu mimi nishindwe, nitakuwa sio mbebaji mzuri wa Qur'ani mimi. Hapiti mtu hapa. Thumma karra ala a'da'illah, kisha akasonga mbele kuwaelekea maadui wa Allah, akawaelekea karratan basila, kuwaelekea kwa hali ya juu, kwa kishindo, hata usiba, mpaka kijana naye akauawa. Ilikuwa sio vita ya kawaida hiyo, kijana naye akauawa. Salim huyo mtungaji wa kitabu akatupa sasa istidraka, akatuambia lakinna butulati haulai jamia, lakini ushujaa wa hao wote ambao mmewasikia na wengine ambao tukuwasema, tatadaalu amama butulati Albara'i ibn Malik radhiyallahu anhu. Yani ushujaa wote wa hao ambao mmewasikia haufui dafu, si kitu kabisa, hauwezi ukaonekana ukiulinganisha na ushujaa wa Albara ibn Malik radhiyallahu anhum jamia. Allah waridhie maswahaba wote kwa ujumla. Dhalika anna Khalidan, hayo ni kwa nini ndugu zangu, Khalid bin Walid hina raa watisa alma'arakati yahma wa yashtad, Khalid bin Walid alivyoona mapambano kwenye uwanja wa vita yamewaka moto na yamezidi kuwa makali, iltafata ila al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu. Khalid alikuwa anawajua wapiganaji wake, alivyoona hali imekuwa ni nzito, alimgeukia akamtazama Bara ibn Malik, yani kama anamwambia kijana, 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 unaiona hali hii hapa, inatakiwa mambo sio ya kawaida hapa. Akamwelekea waqala, akamwambia ilaihim ya fatal ansar, haya wape mambo yao hao, ewe kijana wa Kiansari. Hizo kwenye lugha za vitani hizi, ilaihim, haya wavamie, wape mambo yao hao maadui, ewe kijana wa Kiansar. Faltafata albara'u ila qaumihi. Bara tulisikia alikuwa ni mwembamba hapendezi wala hana kitu cha kuvutia. Aligeuka akawaelekea watu wake, waqala, akatoa diskurs fupi sana, anawaambia maansar, ya maashara al-ansar, enyi maansar, la yufakiranna ahadun minkum birrujui ila al-Madina, na kuombeni asipimi yoyote yule mmoja wenu kufikiria fikra za kurudi Madina. Vueni wa akili, futa mwakili yako fikra ya kurudi wapi? Madina, futa hiyo, ondoa kabisa. Fala madinata lakum, leo hakuna habari za Madina hapa, hakuna kabisa. Fala madinata lakum ba'da al-yawm, kuanzia leo hakuna habari za Madina. Wa innama huwa Allahu wahdahu, hapa tumfikirie Allah peke yake. Thumma aljanna, kisha tunafikiria wapi? Pepo ya Allah. Diskuri ya Albara ibn Malik.
Baada ya kuzungumza ya maneno, thumma hamala ala almushrikina wa hamalu ma'ahu, pale pale akawavamia washirikina, akawabebesha panga yake washirikina, na maswahaba wenzake wakawavamia. Vipi sasa? Wambara yashuqu sufuf, akaanza kupasua safa za jeshi la Musailima. Nani huyu? Albara ibn Malik. Anavunja safa zile, ngome zile, anaanza kusema peke yake mwenyewe, anavunja safa za jeshi la Musailima. Wa yu'milu saifa fi riqabi a'da'illah, akauchezesha upanga kwenye mashingo ya maadui wa Allah, akaupitisha upanga kwenye mashingo ya maadui wa Allah, hatta zulzilat aqdamu Musailimata wa ashabihi, mpaka jeshi la Musailima likaanza kuyumba. Albarau, jeshi linaanza kuyumba, pozisio zinacheza, jeshi likayumba mpaka wakaona wamezidiwa. Falaja'u ila alhadiqati allati urifat fi tarikhi ba'da dhalika alyawm, likaamua lile jeshi kukimbilia katika bustani. Limerudi nyuma, au sio? Kwa mara ya kwanza jeshi la Musailima linarudi nyuma, wakakimbia kwenda kutafuta hifadhi. Lujia falaja'u ila alhadika, wakatafuta hifadhi kwenye bustani allati urifat fi tarikhi, bustani ambayo ilijulikana katika tarikhi, katika historia. Baada dhalika, baada ilo tokeo, bismi hadiqati almaut, ilifika na iligeuzwa jina ikaitwa ni bustani la kifo, bustani la mauti. Kwa nini ndugu zangu? Likathrati man kutila fiha, kwa idadi ya watu wengi waliouliwa ndani ya hilo bustani, fi dhalika alyawm, katika hiyo siku. Yani watu walikufa ni wengi sana kama tutakavyosikia. Wakarudi, na hilo bustani ilikuwa ni ngome kubwa wamejenga. Kanat hadiqatul maut hadhihi, na ilikuwa hii bustani la kifo ndo liliitwa hivyo, ni bustani pana, rahbata al-arja ilikuwa ni bustani lililokuwa kubwa, samiqat aljudran, lenye kuta ndefu ndefu, limejengewa ukuta, yani wamezungusha ile bustani lote limezungukwa na ukuta, tena ukuta mrefu kabisa, ukuta mrefu, yani sio rahisi mtu kupanda. Wakakimbilia mle. Hey, Musailima kwa mara ya kwanza jeshi limerudi nyuma. Ilikuwaje ndugu zangu? Fa aghlaqa Musailimatu wal alafu almuallafatu min jundihi alaihim abwabaha. Musailima na maelfu ya maelfu ya maelfu ya jeshi lake wakakimbilia mle na wakafunga mlango. Waislamu wakabaki wapi? Nje ya bustani. Jamaa wakaingia huko ndani, tayari wako salama sasa. Maki Waislamu hawaoni tena, hawaoni tena. Hapa vita tena ikageuka, hali tena ikawa nzito upande wa wanani, wa Waislamu. Ilikuwaje ndugu zangu? Musailima baada ya kuingia umo, watahassanu bi'alil judraniha, wakawa wamejikinga kutokana na makuta marefu ya ile bustani iliyokuwa anazunguka ile bustani. Waja'alu yumtiruna almuslimina binabalihim min dakhiliha, wakawa wanawadondoshea Waislamu mishale na mikuki ikitoka mle ndani ya bustani, wanapiga midemesho ile lugha yetu ile ya zamani, wanawadondoshea Waislamu huku nje. Waislamu ni wengi, lakini wenyewe na wenyewe ni wengi zaidi. Sasa mishale inawadondokea Waislamu. Mtungaji akasema fatatasaqatu alaihim, ikawa inawaangukia ile mishale tasaqutu almatar, kama vile matone ya mvua. Waislamu wakazidiwa, Hali ikabadilika, hakuna jibu, hakuna jibu hapo. Ya Rabbi, inda dhalik, katika hali kama vile hiyo, taqaddama mighwarul muslimina albasil, alijitokeza shujaa wa Waislamu mwenye nguvu Albasil Albara ibn Malik radiyallahu anhu. Hapa hakuna ingine njia, yani sisi ili kupigana na hawa watu ni mpaka tufungue mlango, na kaleza mlango ziko kwa nje kwa ndani, tutafunguaje sasa? Yani haiwezekani hapa, ni mpaka tufungue huyu mlango, la sivyo tutamalizika. Tutafunguaje? Msikilize komando Albara ibn Malik waqala, akawaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, dauni ala tursin, tafadhalini mimi ni mwembamba, niwekeni juu ya ngao. Turs ni zile ile inhinzo kwa lugha yetu, ile kwenda vitano anaweka hivyo, kipiga mishale au panga mtu anazuilisha. Palikuwa zingine kubwa kabisa, yani wale watu wenye nguvu anaenda na kibeba hivi cha chuma cha kuziwia mishale na panga. Akawaambia ndugu zake, mimi niwekeni kwenye hiyo ngao, komando hiyo. Ehe, iweje? Niwekeni kwenye hiyo ngao. Warfa'u tursa ala rimahi, kisha hiyo ngao muipandishe kwa mikuki, sio kama vile mfano wa sahani hivi, wekeni mikuki humu ndani, mpandishe, mimi nitakuwa juu. Ya Rabbi, ya Rabbi, iweje ewe Albara? Warfauni ala rimah, mnipandishe kwa mikuki. Thumma qdhifuni ila alhadiqati qariban min babiha, kisha mnirushe ndani hilo bustani karibu ya huyo mlango. Mwa mnasemaje? Lakini mnasikia ile tokeo, arushwe kwenye maadui wako mlangoni, karibu ya mlango. Wa imma an aftaha lakumul bab, fa imma an astashhada, an ustashhada, imma nipate shahada nifie humu ndani, wa imma an aftaha lakumul bab, au niwafungulieni mlango. Hatutapigana hapa, hakuna vita, ni mpaka mlango ufunguke. Sasa nirusheni mimi karibu ya mlango, kama nikufa nitapata shahada au nitapambana nao kwenye mlango mpaka niufungue. Mtu mmoja wallahi, afu ajeshia mtokane sahaba. Hakuna hicho kitu ndugu zangu, wallahi. Mihanga walioifanya watu sio ya kawaida, kwa kuwa walikuwa wanamjua Albara ni nani, hawakusita, wakamwambia hamna shida. Akawa tayari kesha panda kwenye ile ngao, wakainua mikuki. Wa fi lamhi albasar, kama vile kufumba na kufumbua macho, jalasa Albara ibn Maliki radhiyallahu anhu ala turs, akawa tayari ameshakaa amelala pale juu ya ile ngao ile. Faqad kana dhaila aljismi, mnakumbuka kwamba alikuwa na kamwili kadogo, na hilahu mwembamba kabisa, hana nyama. Warafa'atuhu asharatu rimah, wakaweka mikuki makumi, ikapandisha pale ikamuinua. Faalqathu fil hadiqati almaut, wakamrusha mle ndani katika bustani la kifo. Baina alafi almuallafati min jundi Musailima, baina ya maelfu ya maelfu katika jeshi la Musailima, wakamrusha mle ndani. Mtungaji wa kitabu anatuambia fanazala alaihim nuzula sa'iqa, aliwateremkia mle ndani ya bustani mteremko wa radi. Mnaona radi kisa inateremkaga, eh? Kuna wakuiziwia, aliteremka kama radi. Na hii ni inatuonyesha kwamba maswahaba palikuwa acrobatic, akrobasi ile ya kuruka hewani na nini, walikuwemo juu. Kama angekuwa yuko legalega angeanguka kama vile jiwe tu au mti, au sio jamani? Lakini aliwateremkia kama Radi juu ya vichwa vya makafiri. Na wao makafiri mle ndani hawakuwa wanategemea kama kuna mtu anaweza kufanya hivyo. Akili ikachanganyikiwa makafiri. Wanaona mtu anaanguka, kwanza watu wanashangaa, kumpiga wanashindwa, kufanya nini? Hawaelewi. Wallahi, Albara ibn Malik kateremka kama vile radi. Wama zala yujaliduhum amama babil hadiqa, hakuacha kupambana nao mbele ya mlango wa bustani. Wayumilu fi riqabihim saif, akichezesha upanga wake kwenye shingo za washirikina, akiutambaza, akiubebesha upanga wake kwenye mashingo ya washirikina. Hatta qatala asharata minhum, fumba na fumbua, maiti 10 za washirikina zimeanguka hapo. 10 tayari vichwa havina kazi. Wafataha albab, na wallahi akafaulu kwa uwezo wa Allah kufungua mlango. Mnasemaje ndugu zangu hao watu? Kafungua mlango Albara, mlango tayari umefunguka. Ya Rabbi, huyo wakati kumbe vijana walikuwa wanasubiria pale kumlango kwa hamu, wanasikia tu mle ndani takbira si inaruka tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanajua si mwingine wewe ni Bara, Albara. Kwa hivyo wamesubiria pale mlangoni pale. Fatadaffaqa almuslimuna ala hadiqati almaut, baada ya kuona tu mlango umefunguka, Waislamu waliingia kwa kishindo ndani ya lile bustani la kifo. Min khiyati min hitaniha wa abwabiha, baadhi wakawa washirikina mle ndani walichanganyikiwa, wengine wakaanza kupanda sasa kwenye kuta huko. Waislamu wanapanda kwenye kuta, wengine wengi wakapita pale kwenye mlango, maki mle ndani jamaa wamechanganyikiwa. Wa a'malu as-sayf as-suyufa fi riqabi al-murtaddina allaidhina bijudraniha, wakachezesha upanga sasa, wakawabebesha panga kwenye mashingo za wale walioritadi na walio allaidhina bijudraniha, waliokuwa wakitafuta hifadhi wanajikinga nyuma ya zile kuta za bustani. Hatta qatalu minhum, yani Waislamu waliingia kwa kishindo wakaua miongoni mwa jeshi la Musailima, miongoni mwao qariban min 20,000, karibu ya watu 20,000. Jeshi la Musailima hawana kazi. Lakini mnasikia spidi waliingia na Waislamu, yani walikuwa wanakosa fursa kwa ajili ya hii dini. Fumba fumbua, zaidi ya watu karibu 20,000 wamelala hapo, mpaka jeshi la Musailima likatupa kichwa. Wawasalu ila Musailimata, mpaka wakamfikia Musailima kwenye hema yake sasa. Faardauhu sari'a, hawakupoteza muda, wakamuondoa kichwa. Fitna imeisha, kata na mzizi wa fitna, akawa amekufa Musailima. Msikia jitihada za wenzetu ndugu zangu, ndio maana nakwambieni kila mara, hii dini hakuna mpodo, sio dini ya kusali unatoka tu na kwenda. We kila siku programu zako, ajenda yako ni dunia yako tu, fikra yako wewe, maisha yako wewe na mke na watoto. Hakuna hata dakika 5 za fikra kwa ajili ya hii dini, hamna. Akisema mwajenda yako, kusema programu, utaviona wapi kwenye umeweka Uislamu? Wapi? Hakuna Uislamu wa hivyo, hakuna. Sikiliza wenzetu, kwani hawa hawakuwa na mashamba? Hawakuwaga nayo? Walikuwa hapa kwa wafanya biashara, walikuwa hebu kazi tofauti zote ambazo tunazo walikuwa nazo, lakini Uislamu ndio ulikuwa namba moja, ndio malengo. Humila Albara'u ibn Malik ila rahlihi liyudawa fihi, alinyanyuliwa akapelekwa Albara ibn Malik Kwenye nafasi yake ili atibiwe. Wa aqama alaihi, aliyosimamia matibabu yake, sikiliza, Khalid ibn al-Walid, kamanda wa jeshi lote. Khalid yeye mwenyewe ndiye alisimamia matibabu. Naishi katika vitu vinatuumiza ndio hivi, yaani unafanya jitihada mpaka inaweza kafika ukaanguka, Waislamu wote wanakutazama tu eti shekhe, inna Allaha ma'a sabirina, unapewa na aya. Kuna mtu mimi aliwahi kuniambia kabisa, shekhe, ndio hivyo tena bwana, hata mtume alikuwa anafunga jiwe tumboni kwa njaa. Yaani na wewe mashehe fanyeni aje, fungeni kweli. Yaani mtu unaweza ukaishi na shehe wako mwaka mzima hujampa hata kilo moja ya chumvi. Sisemi mimi, mimi natoa mafundisho tu. Mwaka mzima bila kumpa hata kilo moja ya nini? Ya chumvi. Inawezekana 10,000 na ngapi? Kilo moja ya chumvi. Wallahi. Mnajua kwa nini? Kutoelewa thamani ya maneno anayoyatoa. Kwa hivyo hauwezi kumthamanisha hata yeye. Kutoelewa kazi anayoifanya hauwezi kumthamanisha hata yeye. Lakini la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hiyo ni kaida ya Qur'ani inatupa nguvu kila siku. Hii kazi ukisema uitumike kwa ajili ya watu, utabiacha. Leo kuna mashekhe anaanza darasa, naona Waislamu mbona hivi? Bana nabitoka hemo. Acha. Lakini hii kazi ni kazi, hii dini ni dini yangu mimi. Naam. Khalid mwenyewe, wa aqama alayhi Khalid ibn al-Walid shahran. Khalid ibn al-Walid mwezi mzima ndo alisimamia matibabu, yualijuhu min jarahihi, akimtibu majeraha mwezi mzima, hatta adhina Allahu lahu bishifa, mpaka Allah akamponya Barra. Tuliza. Akapona. Akapona Barra. Na mwilini mwake alikuwa na majeraha sio kawaida. Kuna jumla niliiruka hapa. Wabihi bid'un, na alipoanguka, alipofungua mlango, alikuwa katika mwili wake bid'un wa thamanuna jiraha, zaidi au takriba majeraha 80 ya majeraha, min baini ramyatin bisahmin, majeraha ya kuchomwa na mishale, au darbatin bisaifin, au mapigo yaliyopigwa ya mapanga, zaidi ya makovu 80. Lakini yote hayo hakujali mpaka afungue mlango, ndio Waislamu wakaingia kwa kishindo. Khalid alisimamia matibabu yake mwezi mzima mpaka Al-Bara akapona. Wakataba lijundil muslimina ala yadaihi nasr, na kwa uwezo wake Allah ikaandikwa nusra, ikapatikana nusra ya jeshi la Waislamu kwa jitihada kubwa alizozifanya nani? Al-Bara ibn Malik radhiyallahu anhu. Leo tutasimamia hapa, nilikuwa nakimbia lakini muda haunikubali. Tutaendelea na kumalizia sehemu ndogo imebaki, ndio utamuelewa Al-Bara ni nani kwa hii sehemu yenye kubaki. Hapa bado hujamuelewa. Hapa ni vita kati yao, ni Waarabu kwa Waarabu. Vita itayokuja sio ya Waarabu. Kuna techniques zingine za vita zitakuja mpya, afu utamuelewa Al-Bara ni nani radiyallahu anhu wa ardah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.